Nilikimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2006. Nisipoteze muda, mimi naomba niongee na walimu tarajali kuhusu maadili. Jamii yetu inaporomoka kimaadili, lakini watu tunaotegemewa sana ni walimu kwenda kuirekebisha jamii kwenye swala zima la maadili. Hatutaweza kuwa wazalendo kama hatutakuwa na maadili. Maadili ndio msingi wetu sisi. Hata ukiwa nyumbani utasikia kosea kuoa, anasema usikosee kuoa, si ndio? Kosea vyote lakini usikosee kuoa. Kwa nini anasema usikosee kuoa? Kwa sababu mke ndiye mwalimu wa kwanza wa familia. Kwa nini waseme mke ndiye mwalimu? Umeona thamani ya walimu ilivyo, eh? Umeona thamani ya walimu? Mke ndiye mwalimu wa kwanza wa familia. Wewe ndio unayekuwa kiongozi wa nyumba, unamsaidia baba kulea watoto. Wewe ndio unayewa shape watoto wako wewe wa aina gani, wa kumwogopa Mungu, wa kufanya kazi kwa bidii, wa kujituma, wenye heshima na adabu. Wewe mama ndio utakaye kwenda kuwatengeneza. Utamsaidia baba anapozunguka kukutafutia wewe mahitaji. Kwa mwalimu ndiye kila kitu. Mimi mwenyewe ni mwalimu, mwalimu pia kama nyie, na nilianzia kwenye grade A. Huu ni mwaka wangu wa 20 kazini. Kwa hiyo ni mwalimu mkongwe hasa. Nawaomba utakapomaliza mafunzo yako walimu, inawezekana ukachelewa labda kupata ajira. Hata mimi nilichelewa kupata ajira kidogo baada ya kumaliza chuo, lakini nilivyorudi nyumbani mimi sikukaa. Mimi wao sichagui kazi na nyumbani wananijua. Mimi mambo ya kisistadu sina. Mimi nimepika chapati na kanda ngano yangu jikoni, jioni ile inalala. Asubuhi naamka naandaa mazingira yangu safi, naoga, nakaa napika chapati. Saa 3 ukuti chapati zimeisha, nimeuza chapati nyumbani. Simamsikia usiombe mpaka hela ya pedi. Mimi sijaomba. Napika chapati nauza. Mazingira safi, nimeoga, unanikuta nimeoga vizuri asubuhi. Saa 3 ukuti chapati. Vituo vya MEMKWA, wakati ndo MEMKWA inaanza. Nikafundisha MEMKWA. Lakini nasubiri nini? Ajira. Sio nasubiri ajira wakati umekaa tu nyumbani. Huna kazi unayofanya, hujishughulishi na chochote. Ndio matokeo yake wewe mwanamke utaanza kujiuza. Utakuwa kahaba tu. Utategemea kila kitu. Mtoto anayehudumiwa nyumbani ni yule ambaye mpaka labda yuko form 4. Wewe mwalimu ukishauri wewe si mtu mzima, utategemea kila kitu nyumbani? Si matokeo yake ndio utaanza sasa kutangatanga na njia. Kutanga na njia ili jitafutie mahitaji. Utahitaji kuvaa, utataka mafuta mazuri ya kupaka, utataka perfume, utataka sijui uweke dawa kwenye nywele, utataka kiatu kizuri umekiona, lakini ujishughulishi, utakipataje? Utaanza kutumia mwili wako. Ndio tunaona wanawake wanajiuza, tunaona wanaume wanageuzwa kuwa wanawake. Tamaa, hatutaki kufanya kazi. Kwani ni uongo? Hatutaki kufanya kazi. Afande Mwashibanda amesema tunapenda vitu laini laini. Nimejitolea kufundisha MEMKWA, ajira zilipotoka nikaomba, tunakapewa nafasi tena, wamejitolea, mnapewa kipaumbele, nikaajiriwa, nafanya kazi. Lakini utakapotoka isiwe mwisho wako wewe kujiendeleza. Kazi yetu inahitaji ujiupdate wewe mwenyewe kila mara. Usitegemee elimu uliyoipata hapa tu.
Awi samani.
Ishie hapa ukajiendeleze. Wakati unasubiri ajira, unafanya vitu vingine, lakini pia chukua muda huo kujiendeleza. Inawezekana kuna mazingira mengine yakawa finyu kwa mtu kusoma. Mimi ilinichukua muda mrefu pia kusoma kutokana na mazingira. Mazingira niliyokuwa nafanyia kazi hayana vyuo. Kwa hiyo nimekaa muda mrefu, miaka 15, 15, 14 sijajiendeleza. Lakini nilipopata nafasi ya kutoka, nilihama kule mwaka 2016, nikahamia mjini, vyuo vingi. Nataka nikwambie tangu 2016 mimi nasoma mpaka leo. Tangu 2016 mpaka leo mimi nasoma.
Nilihama kule niko na grade A certificate. Siwapo certificate hapa. Nilikuwa na certificate. Nimefika tu, nimeripoti kazini, nikaomba kusoma. Asubuhi naingia kazini, tunatoka saa 8. Saa 8 naingia darasani mpaka saa 2 usiku. Nikaipiga diploma yangu 16 18. Nimemaliza 18, matokeo yametoka fresh. Nika apply, nikaunga bachelor 18, 19 mpaka 21. Sawa? Nimemaliza 21, matokeo safi, nimeapply. Sasa hizi niko masters. Tamaliza mwakani. Na nikimaliza naunga PhD. Na kutia moyo. Awi? Nawatia moyo. Wanasema ukimwelimisha mwanamke umeelimisha jamii nzima. Wanawake tufanye kazi, tujiendeleze, tusiwe wategemezi. Wakati baba anakosa mahitaji, wewe unawezesha. Maisha ni kusaidiana. Baba amepata 2, wewe umepata 1, unajumlisha, si ndio? Maisha yanaenda. Tutasomesha watoto, tutahudumia wazee wetu ambao na sisi walituhudumia pia, lakini maisha yetu yatakuwa bora pia. Mmomonyoko wa maadili, tafadhali usingoje uwe mwalimu umeajiriwa ndio ucheze na zile roles za ualimu. Ukirudi elimisha jamii, bado una nafasi. Watoto nyumbani wapo, watoto wa majirani wapo. Mwalimu ndiye kioo. Ukifika kule watu wanakuangalia. Kuna siku nimeenda Kariakoo kununua kiatu, hawa ni juu lile duka, lakini nimefika pale wakaniambia karibu mwalimu, mwalimu karibu. Wakaanza kuuliza unamfahamu? Ah, simfahamu mimi. Akasema unamjua? Akasema simfahamu. Sasa umejuaje kama mwalimu? Akasema madam wewe ni mwalimu? Nikamwambia mimi ni mwalimu ndio. Sasa umejua sasa mwalimu anajulikana. Kwa nini anajulikana? Tunajulikana kitabia, maongezi yako, mwendo wako, mavazi yako. Yaani mwalimu awi mwalimu utajulikana tu. Wakati mwingine mtu anakuhukumu kutokana na appearance yako. Ukitoka sasa muhuni tu yule. Kwa nini? Muonekano wako, umevaaje, umechanaje nywele zako, ukoje? Mimi binafsi dereva bodaboda mwenye marastarasta hivi hanipakii. Sijui ni ushamba, lakini unipakii mimi. Una manywele hivi, umevaa suruali katakei, huwezi kunipakia mimi hata siku moja. Kwa nini? Yaani kwanza nakuona kama mtu ambaye umeshindwa maisha, mtu ambaye umekata tamaa, si ndio? Hata mkiangalia viongozi wetu vijana waliokuwepo, nani unamwona anavaa hivyo? Umemwona Nape anavaa katakei? Umemwona January Makamba amesokota marastarasta? Sasa wewe role model wako ni nani? Unavaa suruali imekubana hivi, mvulana suruali imeshika hivi. Hapana, wewe sio mwalimu. Mwalimu lazima aionyeshe jamii kwamba mimi ni mwalimu, mimi ndiye nitakayewaonyesha watu maadili yakoje. Wewe ndio uwe mfano kwenye jamii yako, hata kama ni kijijini, wewe ndio inabidi waelimishe vijana wenzio kule kwamba hapana, hii si mila na desturi zetu sisi kama Watanzania. Hivi tunavyoiga sisi si tunavyotakiwa kuiga. Tuige mambo mazuri ya kuinufaisha jamii na nchi yetu sisi kama vijana, lakini kuna vitu sisi havitufai, vinaharibu maadili. Wewe baba, tunakutegemea ukimaliza hapo, hata ni mtu mzima, utaenda kuolewa, utaoa kule, ndio unavaa chubana. Unavaa chubana, suruali imekubana. Yaani mtu mwenye umri wangu anavaa kisuruali cha mtoto darasa la 7. Yaani ili aivae ifike humu, afu inafika humu fupi. Ukiitoa ukining'iniza hivi huwezi kujua kama ni suruali ya mtu mzima. Kweli unaweza mtoto darasa la pili, kumbe mtu mzima ndo kavaa. Lakini walimu hatuvae hivyo. Kwa sisi tuna nafasi ya kuielimisha jamii pamoja na vijana wenzetu wakawa sawa. Kwa sababu moja na moja ni mbili. Na moto huanza nini? Cheche. Unapobadili mwenendo, Na kuwa na maadili mabovu, tabia mbaya, ndio mwanzo wa kumomonyoka kwa maadili ya jamii nzima. Kwa hiyo nawasihi sana vijana wadogo zangu, mtakapotoka hapa mkawe kielelezo chema, mkawe mfano wa kuigwa. Yaani wasa fulani, kweli yule ni mwalimu, hata kama hujaajiriwa, mkaombe kufundisha kwenye shule zetu za vijijini. Ungesi tumetoka vijijini hapa, kaombe, naomba mwalimu mkuu, mimi ni mwalimu sijaajiriwa, lakini naomba nafasi ya kujitolea hapa. Mimi nafundisha Dar es Salaam, wapo walimu wanajitolea tu, wanakuja wanapata nafasi, wanajitolea kutusaidia. Kwa naona unaweza ukaenda ukajitolea, unafundisha, usikae tu nyumbani, fanya kazi. Nafasi zikitoka wewe unapewa kipaumbele upate. Tumeelewana ndugu zangu? Hawi Walimu safi, walimu bomba, bomba si bomba, Mwenge oye!
Hawa. Safi. Bomba. Bomba.
Naomba niliongea tukayafanyie kazi, tukayafanyie nini? Kazi. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza.